Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Ni siku ya Jumamosi, siku ya 13 tangu kuingia mwezi wa pili, yani Februari mwaka 2021.
Mm.
Takriban wiki ya tatu leo tunakutana Jumamosi tangu tuanze kukutana kila Jumamosi kwa ajili ya asubuhi njema hapa Africa TV2. Nikukaribishe sana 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 mtazamaji wa Africa TV2 uwe nasi kwa takriban dakika 60 za asubuhi Jumamosi ya leo kuweza kuangazia masuala mbalimbali yanayohusiana na dini yetu adhimu ya Kiislamu, lakini pia jamii yetu ya Kiislamu na mazingira yanayotuzunguka kwa ujumla wake. Mimi naitwa Rajab Msami.
Mimi naitwa Ayubu Mgema.
Kwa pamoja utakuwa nasi kwa takriban hili saa zima la asubuhi njema ya Jumamosi. Vipengele vyetu ni viwili tu leo na vyote vikitoa ushiriki mkubwa sana kwako wewe mtazamaji ambaye unafuatilia. Kipengele cha kwanza ni mtazamo wa Uislamu, ambapo tutakuwa tunaangazia kwa sura ya namna Uislamu unavyostahili kuangazia mambo, yani tutakuwa tuna deal na mtazamo wa Uislamu, na leo tutazungumza naye Sheikh wetu Sheikh Omar Moa kwa njia ya simu katika mtazamo wa Uislamu.
Mm.
Unafahamu tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na nini? Kusihi uendelee kuwa karibu na runinga yako. Lakini pia katika kipengele cha pili ni ukweli mchungu. Leo tunazungumza kuhusiana na taasisi za Kiislamu.
Mm.
Nyingi tutakubaliana ya kwamba hazisemwi kwa mafanikio. Nyingi sana zinasemwa kwa kuto kufanya vizuri au kuto kufikia malengo ambayo zimeanzishwa kwa ajili ya hayo. Basi hapo pia tutahitaji sana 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 mchango wako wewe mtazamaji wa Africa TV kwa kushiriki nasi kwa njia ya simu kuweza kutupa maoni yako. Nadhani nini na nini vinapelekea hiki ambacho tumekiweka mezani leo katika ukweli mchungu kutokea. Kwa pamoja tukusihi uendelee kuwa nasi. Mimi naitwa Rajab Msami, kama nilivyotangulia kusema, nitakuwa na ndugu yangu hapa.
Mm. Ayubu Mgema.
Kwa pamoja utakuwa nasi kwa hii saa nzima. Kwa sasa tupate mapumziko, alafu tukirudi tu moja kwa moja tutaingia katika mtazamo wa Uislamu na utakwenda kufahamu jambo gani leo tunakwenda kulizungumza katika mtazamo wa Uislamu. Tuna jambo ambalo limeenea enea takriban majuma mawili kwenye maeneo mbalimbali.
Naam.
Vijiwe vingi sana story hii imetawala, lakini hususan pia katika kurasa za mitandao ya kijamii, hususan mtandao wa WhatsApp, watu wametumiana sana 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 video hii. Tutakuja kufahamu nini ambacho tunakimaanisha na kimekaaje katika mtazamo wa Uislamu. Kwa sasa tuende mapumziko, alafu tutarejea.
Assalamu alaikum.
Naam, baada ya mapumziko haya mafupi sana, moja kwa moja tumeingia katika mtazamo wa Uislamu. Ayub, kama nilivyotangulia kusema kabla kuna mapumziko, majuma haya yote mawili yaliyopita kuna story imeenea sana, na ni tukio ambalo limetokea Zanzibar, na ni tukio ambalo si kawaida, ni matukio binafsi mimi naweza nikasema tangu napata akili ni tukio la kwanza.
Mm. Mm.
Sijajua, pengine yametokea mengi, lakini hayakuenda kwa upana huu, kwa sababu sasa hivi kuna msaada mkubwa sana wa teknolojia, vitu kama mitandao ya kijamii.
Wa teknolojia.
Kwa hiyo pengine yalikuwa yakitokea nyuma, lakini katika level hiyo hiyo ya masiku ya nyuma, lakini kwa Haraka haraka sijapata kuona tukio kama hili kwa miaka 10 ya karibu hapa.
Naam.
Yaani unazungumzia 2010 tu mpaka sasa hivi 2021, takriban miaka 11 sijapata kuona tukio hili la karibu.
11, naam.
Tukio kama hili katika siku za karibu. Natambua mwaka 2010 tayari mitandao ya kijamii ilikuwepo na ni tukio kidogo ambalo limeshangaza watu.
Tayari kwa ishaanza kutumia, naam.
Watu mwanzo walijua kama utani, lakini baadaye taarifa zikawa zinaendelea tena na yule bwana akatengeneza video ya pili. Labda tuzungumze sana, tutoe nafasi kwa watazamaji kuiona kwanza hii video ya pili. Hii ilikuwa ni video ya pili baada ya kutoa video ya kwanza. Tuione kiufupi sana, alafu tutarudi ili tuweze kufanya jitihada za kumtafuta Sheikh Omar Moa ili tuweze kuzungumza naye kuhusiana na jambo hili kwenye mtazamo wa Uislamu. Tuitazame video.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-bashiri an-nadhir wa sirajin munir nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Juzi Alhamis nimetoa tangazo kuanzia muda ya usiku kwa njia ya picha kwamba kuna mzigo nimeuokota ambao ndani yake mna pesa. Na nikajaribu kusambaza walillahi alhamdu, lakini kwa masikitiko zaidi mpaka leo siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa pili 2021 bado hajajitokeza mhusika ambaye ametimiza vigezo katika kuhusiana kwamba mzigo huu ni wa kwake, wala hakuna yule ambaye alikaribia katika vigezo. Kwa hiyo bila shaka kuna baadhi ya watu wanapoona matangazo huwa wanapiga tu simu na kusema mzigo wangu niletee, nikimuuliza ni kiasi gani na mazingira gani na mkoba upi ambao pesa zilikuwemo, mfuko wa aina gani, asifie, nitakupigia baadaye, wala hanipigii tena. Wallahi sijui mwenyewe yuko wapi hizi pesa, sijui kama anaumwa, sijui kama amefariki, sijui kama zimeibiwa zikatupwa, wallahu a'lam. Kuna yafanya haya kwa sababu sheria ya dini inaniruhusu kufanya hivyo, tukiwa kutangaza mzigo huu kwa muda wa mwaka mzima mpaka pale mwenyewe atakapotokezea. Kwa hiyo bado tusaidiane, natoa tangazo la pili, bado tusaidiane katika swala zima la kusambaza ujumbe huu bila ya tamaa, bila ya choyo, kwa lengo tu la kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mwenyewe uweze.
Naam, kwa ufupi tu video hiyo ni ndefu kidogo, ina dakika nyingi, lakini kwa ufupi picha nzima ndio kama ambavyo umeweza kusikia na kuona kwenye hiyo video. Bwana mwanzo aliweka pesa kiwango kidogo kwanza kwa njia ya picha tu, lakini watu wakawa wanapiga anatia bwana, kama ambavyo umemsikia bwana mzigo wangu, akiambiwa taja vigezo anashindwa kutaja vigezo.
Mzigo wangu huo.
Akaamua kufanya video hiyo. Ukitizama pesa alhamdulillah.
Pole, alhamdulillah.
Ukitizama pesa ambazo ameziweka ni kwa kutizama tu ni kama milioni 3.5 hivi, kwa sababu kuna mafungu matatu ya milioni milioni na lile fungu jingine linaonekana limepungua hivi kama halijatimia milioni. Kwa unaweza kutazama ni milioni 3.5, lakini yeye mwenyewe anasema pesa zipo nyingi. Umeshanifahamu, hizi ni mfano tu, pesa ziko nyingi, na ameeleza kwamba kutokana na sababu za kiusalama imemlazima aweze kwenda kuziweka hizo pesa benki, na anaomba tuendelee kusaidiana kutangaza ili mwenye pesa aweze kupatikana.
Kwa zama tulizokuwa nazo kumpata kama huyu bwana ambalo analifanya Sheikh Rajab, 100% unaweza kupata 2% kama sio 3. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo hata mimi nilipokutana nalo hata mimi mwenyewe nilijua kwanza ni masihara. Unajua mitandao yetu.
Watu wengi mwanzo walijua ni jambo ambalo
Hata mimi nilijua ni moja kati ya jambo ambalo la kutania kama ilivyokuwa kawaida kwenye mitandao ya kijamii. Lakini na mimi pia kwa video ya pili ilivyotoka sasa ndo nikaona kumbe hili swala kweli. Na kama ilivyo kawaida ya binadamu inawezekana kama wanavyosema wapo wengi ambao wanapiga simu na kudai bwana huo mzigo wangu, lakini kuna vigezo, lazima akuulize maswali, ukipata kwambia njoo uchukue mzigo wako. Na mwenyewe anasisitiza sijui mwenyewe amekufa ama yupo hai.
anasema da mwisho sallallahu aalam, sijui mwenyewe amekufa, sijui hizi pesa ziliibiwa zikatupwa, yani haifahamiki. Lakini yeye amesema, ameeleza vigezo vyake vizuri tu, kuanzia kwenye namna ambavyo pesa ilikuwa imefungwa, mfuko ambao ulikuwa una zile pesa. Anasema mfuko ambao ulikuwa na pesa ulikuwa na vitu vingine zaidi ya pesa. Anasema pia umueleze hivyo vitu ni nini. Na ametoa mfano watu wamekuwa wakipiga, anasema tena yeye hafanyi kwa ria, yeye anafanya kwa ikhlas. Kwa hiyo hata wanaopiga simu, anasema wapo watu wengine wanapiga simu kumpongeza. Amezungumza kabisa, wapo watu wanapiga simu wananipongeza.
Na yule bwana sura haonekani.
Hajaonyesha kwamba sura yake inaonekana.
Na kuhakikisha kwamba kweli nalifanya kwa ikhlasu kabisa kama ambavyo unakuwa akizungumza.
Hajaonyesha. Na yeye amesema hafanyi kwa ria, anafanya kwa ikhlas, sababu hajataka kuonyesha sura toka mwanzo, tangu ameanza kutangaza hili tangazo. Na amesisitiza sana watu tupeane Yani tusambaze hizi taarifa ili pengine taarifa zinaweza zikamfikia mwenyewe.
Kuna watu wameketi hapo wanatafuta kila aina ya mtego.
Anakwambia anapokea simu kutoka Arusha.
Yaani hapo kuna watu wameketi
Anapokea simu kutoka Arusha, mtu anaambia bwana, fanya unitumie pesa zangu.
tena mtu
Akiambiwa sema vigezo, anasema ngoja ngoja nitakupigia simu. Anafanya
tena hapo anachimba mkwala. Yaani mtu nitumie pesa zangu, maana yake kama ni mtu ambaye anachimba mkwala imeangukia.
pesa imeangukia Arusha, kapotezea Arusha.
Na jamaa hataji wapi ambapo pesa yeye ameiokotea.
Kwa hiyo hili ndilo ambalo lilotokea katika juma takriban majuma mawili yaliyopita, na tumeamua kuliweka ili tuweze kupata mtazamo wa Uislamu. Uislamu unazungumza nini? Tunaye tayari kwenye laini ya simu Sheikh Omar Moa. Sheikh Moa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rajab Sami, habari ya asubuhi bwana.
Alhamdulillah, habari yako Sheikh? Kwema.
Salama, alhamdulillah.
Sheikh, karibu sana, uko hewani mubashara kabisa kwenye asubuhi njema ya Jumamosi, na kuna kipengele hapa kinaitwa mtazamo wa Uislamu. Ni kipengele ambacho tunaangalia Uislamu mtazamo wake ukoje kwenye masuala mbalimbali, hususan yanayotokea katika jamii zetu kwa zama ambazo tuko nazo. Tunafahamu jamii, mambo mengi yanatokea yanaishiwa kujadiliwa tu kwenye vijiwe na kwa watu wanavyoona kwa rai zao, wakisahau kuwa Waislamu kama Waislamu tunatakiwa tusiyatazame mambo kwa namna ambavyo nafsi zetu zinapenda au kutamani. Badala yake tunatakiwa tuyatazame mambo kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu na maelekezo ya Uislamu ulivyoelekeza. Sasa kuna jambo ambalo kwa takriban wiki mbili, Sheikh Moa, limekuwa maarufu sana kwenye jamii yetu mitaani huko, lakini pia katika kurasa za mitandao ya kijamii. Kuna bwana wa Zanzibar aliokota pesa, na baada ya kuokota zile pesa akarekodi clip ya video kutangaza kwamba bwana, mimi nimeokota pesa, akataja sehemu ambayo pesa imeokotwa, na akasema, akataja namba zake za simu, akasema kwa mwenye pesa zake basi afanye naye mawasiliano, yeye atamuuliza maswali ili ajiridhishe kwa vigezo, alafu akipatia basi mwenye mzigo wake auchukue. Yule bana, ile video ya kwanza ilienda, lakini akarekodi tena video ya pili akionyesha na sehemu katika zile pesa kiasi takriban milioni 3.5, lakini akisema pesa ziko nyingi sana sana, na akiwa anasisitiza watu wasaidiane kusambaza ule ujumbe ili mwenyewe apatikane. Hili ndio tukio lenyewe lilivyokuwa. Tumekupigia ili tuweze kufahamu mtazamo wa Uislamu. Uislamu unatuelekeza nini yanapotokea mazingira kama haya? Unapookota amana ama pesa ya mtu kama hivi, unapookota, Uislamu unatutaka tufanye nini?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Mpenzi mtangazaji Bwana Rajab Samu, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu awahifadhi nyinyi nyote watangazaji na watazamaji wa Africa TV Swahili 2, lakini pia wale watazamaji wa Africa TV Swahili 2.
Amina, tuhifadhi.
Kuhusiana na swala la Muislamu kupoteza kitu, naipata vizuri?
Nakupata Sheikh Moa.
Hello?
Nakupata Sheikh Moa, nakupata vizuri sana.
Kuhusiana na Uislamu kupoteza kitu na kutangaza kitu, nadhani ndio mada ya asubuhi njema ambayo ipo katika meza hivi sasa.
Naam.
Naam.
Ndio.
Uislamu kwanza umekuja katika kuhimiza kuhifadhi mali. Uislamu haupendi kuona mali inapotea, Uislamu haupendi kuona mali inapotezwa. Na ndio maana katika sheria ya Uislamu ikadhibiti sana swala zima la mali, kwa sababu Uislamu haupendi mtu kuona mali inapotea, bali Uislamu unapenda kuona mali inakuwa. Sasa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu kuhusiana na mali iliyopotea, hii katika sheria wanaita ni al-luqta. Luqta ni mali ambayo imempotea mwenyewe. Na sheria ya Uislamu inazungumzia nini kuhusiana na mali iliyopotea? Kuna hadithi ya Jabiri ibn Abdullah radhiyallahu anhu wa arda, aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na kitu kilichopotea. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, A'rif wikaaha wa ifasaha, a'rif wikaaha wa ifasaha, fa in lam ta'rif fastanfiqha waltakun. Mtume baada dhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitu cha kwanza katika mali iliyopotea, wewe ambaye umekiokota kile kitu kilichopotea, kwanza unatakiwa uzingatie kile chombo ambacho kimehifadhiwa ile mali. Kama labda ni kwenye pochi, hiyo hela ndio imetiwa kwenye pochi, uhakikishe ya kwamba lile pochi unalikariri barabara. Lakini kama haitoshi, kama kuna kitu ambacho ndio kimefungwa hiyo mali, ukikariri hicho kitu vizuri.
Naam.
Lakini kama haitoshi, kama ni hela mathalan, labda unatakiwa vile vile ile hela uihesabu, ujue ni kiasi gani. Kama kuna hela ndani yake ina mchoro labda ujue, kama kuna hela labda imechanika kidogo, ndio kama alama uijue. Lakini kitu ambacho kinafuata baada ya kushakutambua barabara kile kitu ambacho umekiokota, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaagiza jambo la pili, anasema arifha sana, unatakiwa hicho kitu ukitangaze kwa muda wa mwaka mmoja. Mfano labda mtu ameokota shilingi milioni 1 kwa mfano mathalan, au ameokota shilingi 100,000, au kama huyo bwana wa Zanzibari ambaye ameokota hicho kiasi, bila shaka labda ni kama milioni 3 na hivi.
Ndio. Ni zaidi zile za mfano tu, Zaidi ya milioni 3.5 zaidi.
Sheria ya Kiislamu milioni zaidi ya milioni 3 na ziada hapo. Ni kwamba sheria ya Kiislamu ina Mtume sallallahu alaihi wasallam anaagiza, anasema arifa sana, hiyo mali itangazwe kwa muda wa mwaka mzima. Fa in lam ta'rif fahiya lak, ikiwa kwa muda wa mwaka mzima haikupata mwenyewe mali hiyo, basi Mtume anasema mali hiyo utaichukua iwe ni yako. Na hapa kuna angalizo katika swala zima la kutangaza kitu kilichopotea.
Ndio.
Unaweza kwa mwezi ukitaka ukatangaza mara mbili, au ukatangaza mara tatu, au ukatangaza mara nne, au zaidi ya mara hizo ambazo nimezitaja awali. Na katika matangazo, bwana mtangazaji Sheikh Rajab Sami na wasikilizaji na watazamaji wa Africa TV kwa ujumla, kuna utangazaji wa aina mbili.
Ndio, ndio.
Wewe mwenyewe ambaye ndiyo umeokota unaruhusiwa kuweza kutangaza wewe kama wewe fi majami'i nasi, katika zile sehemu ambazo watu wanakusanyika. Na hivi sasa ulimwengu umekuwa ni mfupi sana kwa sababu ya utandawazi.
Naam.
Ndio kama bwana wa Zanzibari huyo aliyeokota hizo hela anatumia kutangaza kwa njia ya mitandao ya kijamii, WhatsApp, Facebook na vitu vingine.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa, hiyo ni sheria ya kwanza. Ni sheria ya kwanza, unaruhusiwa kutangaza kwa wewe kama wewe.
Ndio.
Lakini jambo la pili, unaweza kumtafuta mtu ambaye ni fika, mtu ambaye ni mwaminifu, ukamwambia mimi nimeokota hizi hela, mimi nimeokota kitu fulani, kwa maana hiyo sasa na kuomba unitangazie. Lakini katika jambo, ndugu mtangazaji, la kitu kilichopotea, kuna angalizo kidogo ambalo hapo ndio tumekosea, au huyu bwana anayetangaza amekosea.
Ndio.
Sheria haitaki kile kitu kiweke wazi moja kwa moja, kwa sababu kile kitu kikiweka wazi moja kwa moja udanganyifu unaweza ukawa ni mwingi. Unachotakiwa wewe kufanya ni kuitangazia jamii, jamani, mimi nimeokota hela, wala huandiki kiasi fulani, mimi nimeokota hela, hela niliokota mimi ni nyingi. Kwa maana hiyo, kama kuna mtu yoyote ambaye amepotelewa na hela yake au amepotelewa na kitu chake, aje kwangu mimi, vitu vyake hivyo atavikuta. Mathalan, kwa maana hiyo sasa, atakayekuja sasa, kitu ambacho kinafuata hapo ni kumuuliza baada ya wewe kuwa ushajua hesabu yake, ushajua kitu ambacho hiyo mali ilikuwa imehifadhiwa, ndio unaanza kumuuliza sasa, haya, wewe umeokota, umesema umetupa, umepoteza hela, haya niambie hela yako uliyopoteza kiasi gani? Unamsikiliza. Haya niambie hela yako wewe Shilingi 5,000 5,000 labda ziko ngapi, au zilikuwa imechanganyikana kiasi gani? Ni 10,000 10,000 peke yake au kuna mchanganyiko wa 2,000, 1,000, 5,000 na hivi? Unamuuliza. Wakati huo wewe umeshajua tangu awali. Alafu haya unaanza kumuuliza sasa, hebu niambie ile hela umeiweka sehemu gani? Hii Mtume aliposema aarifu wikaa wa ifasaha, uweze kujua vile vilivyowekwa katika ile hela sehemu ambayo imewekwa na vitu vilivyofungwa katika ile hela. Maana yake ni nini? Upate kumbaini yule ambaye ana haki yake ya ukweli.
Mmiliki.
Lakini hela ukizichukua ukaziweka kwenye mtandao ya kwamba hizi ni milioni 3 na ziada, mtu yoyote anaweza akajitokeza aliyekuwa mdanganyifu na muongo akaja akachukua mali ya watu. Mwisho wa siku akaja akatokeza mtu ambaye ndiye mwenye haki zaidi ya mali yake.
Sheikh Omar, ndio.
Kwa sheria ya Uislamu, ndugu mtangazaji, inaruhusu kwa mtu aliyeokota mali kutangaza mali yake kwa muda wa mwaka mzima. Kama baada ya mwaka haijapatikana hiyo hela, anaweza akatumia. Lakini pia hapo napo kuna angalizo, kama atatumia baada ya mwaka wa kutangaza na kukosekana anayemiliki mali yake, atakapokuja mtu halali ambaye akatoa sifa na vigezo vya hiyo mali ambayo ameiokota yeye, hiyo inakuwa ni wadia, bimaana ya kwamba atatakiwa yule aliyeitumia baada ya kuokota na kutangaza na kukosa, anatakiwa ailipe.
Okay, sawa sawa. Na kuweka taarifa sawa, Sheikh Omar Abdallah, Sheikh Omar Moa, yule bwana wa Zanzibar, kile kiwango ambacho amekionyesha kwenye hiyo clip ambayo ni kama milioni 3.5, sio kwamba ndio kiwango alichokiokota. Anasema ameokota pesa nyingi zaidi kabisa, yani inazidi milioni 3.5, ni kiwango kikubwa cha pesa yeye amesema, lakini aliweka zile kwa sababu mwanzo watu walikuwa hawaamini, yani watu wengi walichukulia ile taarifa kama taarifa ya mzaha, kama ambavyo tunafahamu kumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo ni za hovyo hovyo katika mitandao ya kijamii.
Ya uongo.
Kwa hiyo yeye akasema hizi ni sehemu tu katika pesa nimeweka ili watu waamini, kwa sababu video ya kwanza nilizungumza maneno matupu na ikaonekana kama watu wakachukulia ni jambo la mzaha ama utani, lakini anasema kiwango cha pesa ni kingi sana zaidi ya hiyo milioni 3.5 ambayo aliiweka tu kama mfano ili watu waweze kuamini kuwa sasa anachokizungumza ni cha kweli. Lakini pia
Nashukuru ndugu mtangazaji, nashukuru kama ni hivyo, kwa sababu mimi sijaifuatilia sana hiyo klipu, nafanya kuisikia tu. Kama ni hivyo basi amepatia, kwa sababu ameidhihirisha ile hela, lakini akaficha kiwango halisi ili watu wapate kumwamini.
na kabisa kabisa,
Kama ni hivyo, kongole, hilo ni jambo ambalo amelipatia katika sheria.
ndio
Wallahu a'lam.
Naam.
sawa sawa,
Sheikh Moa, kwa dakika chache hizi ambazo zimebaki, nina swali moja fupi kidogo kwa ajili ya kuweka sawa hili.
muda
Umesema sheria inaruhusu kukaa na hizo fedha kwa muda wa mwaka mmoja. Vipi ikitokea kwamba kuna dharura, labda kuna msikiti umebomoka ama kuna madrasa inahitaji kujengwa, yule bwana akasema hii hela mimi naichukua kwenda kujengea msikiti au kuwekeza katika madrasa, mwenyewe akitokea hapo mbele mimi nitairejesha, afanye kama anaikopesha kuna jambo la kheri. Sheria inatuambiaje?
Katika sheria ya Uislamu ni kwamba kila kitu kinawekwa mahala pake. Hii hela ni hela ya watu, wala haiwezi kuingia katika milki ya yule ambaye ameokota. Aliyeokota ni mhifadhiji tu. Hii hela katika sheria ya Uislamu ni hela ya huyo ambaye amepoteza. Kwa maana hiyo, kuitumia hii hela katika njia nyingine zozote ambazo sheria haikuruhusu kuzitumia hizo hela ni jambo la makosa. Inabidi hela ikae isubirie mwenye hela, na ndio maana sheria ya Uislamu ikakwambia lau kama aliyeokota ataitumia hii hela baada ya huo mwaka mmoja, basi atumie. Lakini pamoja na yote ni kwamba atakapojitokeza yule ambaye ndiye mmiliki halali wa ile hela aliyotumia pia airudishe.
Mmiliki.
Sasa hairuhusiwi katika sheria ya dini hela hii kuijengea madrasa, kuinulia msahafu, kufanyaje, labda mwenyewe aje aliokota, alafu asema jamani, mmiliki ni mimi kwa kigezo 1 2 3, lakini hiyo hela itumieni katika njia za khairat. Wallahu a'lam.
Shukran sana Sheikh Omar Moa kwa ufafanuzi huo mzuri ambao umetupa. Allah akulipe kila la kheri Sheikh wetu, shukran sana.
Amina, shukran. Na nyinyi pia Mwenyezi Mungu awalipe na awalipe wote watazamaji wa Africa TV Swahili tu.
Amin. Amin. Shukran sana. Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikia Sheikh Omar Allah Moa ameweka wazi, yani amenyoosha kila kitu kimekaa sawa sawa sawia, na alikuwa hakuelewa kidogo kwenye kile kiwango kilivyoweka sawa, akasema yule bwana amepatia sana na kongole, anastahili kupongezwa.
Nyosha. Naam. Yuko sahihi.
Japo mwenyewe alikuwa anasema amefanya si kwa kutaka kupongezwa, yeye amefanya kwa ikhlas. Pesa imepotea, fanya kwa ikhlas. Muda umeisha tu, lakini nilitamani sana nimuulize swali moja Sheikh Moa, lakini bana muda, inshallah tutazungumza naye kwa namna nyingine itakavyoweza kupendeza.
Sawa.
Kile lengo lilikuwa la kumuuliza hata kama huyu alioweka mtoto anaumwa ndani, tuwezi kidogo kachondoa akaenda kutibiwa.
Mimi mbona kujibu kwa mujibu wa Sheikh Moa. Sheikh Moa akashanyoosha. Ikiwa msikiti tu anakwambia haifai.
Almuhim, alichokifanya ndugu yetu ndio Uislamu unavyohitaji kufanya na kuchukulia masuala haya katika namna hiyo kwa sura na mtazamo wa Kiislamu.
Kabisa.
Tunafahamu ni ngumu sana, hususan katika zama ambazo tuliko nazo.
Tulizokuwa nazo sio mchezo.
Yani chukulia, yeye amesema kiwango kingi, lakini chukulia kiwango kidogo tu cha pesa, alafu kama milioni hivi umeokota Sheikh Ayub, ukae nayo mwaka mzima uitangaze, ni jambo ambalo linaweza likawa zito kwa sasa hivi, lakini Uislamu unataka tufanye hivyo.
Mtihani. Mtihani. Mtihani mzito.
Kwa hiyo Allah ajalie tuwe ni wenye kutekeleza mambo kama vile ambavyo Uislamu umetuelekeza.
Amin. Amin.
Baada ya kusema hayo, katika mtazamo wa Uislamu, wiki hii katika Asubuhi Njema Jumamosi tulikuwa na jambo hili au habari hii ya uokotwaji wa kiasi cha fedha kwa visiwani Zanzibar ambao ulitangazwa. Kwa hiyo tulitaka tusikie mtazamo wa Uislamu, Uislamu umetuelekeza nini? Na walillahi alhamdu, kile ambacho Uislamu umeelekeza ndicho mwenzetu amekifanya.
Amekifanya.
Kwa hiyo Allah ajalie mwenye pesa aweze kupatikana na haki yake iweze kwenda kwake yeye mwenyewe mmiliki.
Amin.
Kwa sasa tutakwenda mapumziko, alafu tukirejea moja kwa moja tutaingia katika ukweli mchungu kwenda kuzungumza kuhusiana na taasisi zetu za Kiislamu. Kwa nini nyingi nyingi sana hazitajwi kwa mazuri? Kwa nini nyingi hazifanyi vizuri? Yani tunafahamu ni jambo ambalo gumu kidogo kulizungumza, lakini ndio ukweli, na tunatambua kuwa kuna taasisi nyingi tu zinazofanya vizuri ambazo michango yake inaonekana na imeifaa jamii, lakini ni chache ukilinganisha na ujumla wa taasisi zote za Kiislamu au ukilinganisha na taasisi ambazo si za Kiislamu.
Jambo zito. Jambo zito. Naam, zipo.
Twende mapumziko, alafu tutarudi kuweza kulizungumza hilo kiupana zaidi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV popote pale ambapo unatutazama, karibu katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha hashtag, kipindi ambacho kinakukusanyia yale yote ambayo yameweza kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi nafahamu sio wote tunao uwezo wa kuweza kumiliki simu janja, ndio maana basi nikakukusanyia yale ambayo yameweza kutrendi katika mitandao ya kijamii na kukuletea katika runinga yako. Anaitwa Ali Mfaume, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu
Abdul Kaubinegi. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, usikose kuungana nasi kila siku za Jumanne saa 11 jioni hadi 12 kamili za jioni hapa hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Karibu tena mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Asubuhi Njema ya Jumamosi, na tayari tumekwisha kuingia katika kipengele cha pili cha ukweli mchungu.
Ukweli mchungu.
Leo tunazungumza kuhusiana na taasisi zetu za Kiislamu, na tunafahamu na ifahamike kwamba tunatambua na kuheshimu sana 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 jitihada ambazo zinafanywa na taasisi za Kiislamu, na tunafahamu pia zipo taasisi chache ambazo zinafanya vizuri sana na zimetimiza malengo yake, na jamii pia inatambua na kuheshimu na imeyaona matunda ya hizo taasisi.
Moja kwa moja.
Lakini tunachokizungumza hapa katika ukweli mchungu kwamba hizi ni chache, zipo ukilinganisha na idadi ya taasisi za Kiislamu Taasisi zilizopo za Kiislamu ni nyingi sana, na ukilinganisha pia na taasisi ambazo si za Kiislamu.
Zilizokuwepo. Mm.
Hebu Sheikh Ayubu, leo nakutolea mfano mdogo sana.
Mm, mm, mm.
Leo wewe ni Muislamu na unafanya harakati nyingi za Kiislamu, mashallah, Allah kulipe kila kheri kwenye hii.
Amin, amin kwa sote.
Lakini leo nikuulize wewe, nitajie hospitali kubwa ya Kiislamu ambayo unaifahamu Tanzania.
Hakuna. Yaani ni jibu ambalo la moja kwa moja. Vipo vya hospitali lakini vidispensary vidogo vidogo.
Lakini nikikwambia labda nitajie hospitali kubwa ambayo ni ya dini lakini sio ya Uislamu, ni ya dini lakini
Na naweza nikakutajia tano kwa haraka haraka ambazo hizi ni mnaongea kwa sababu umeniuliza.
nadhani hiki ndio ambacho nina kizungu, yani ninajaribu kutumia mfano huu ili angalau watazamaji waweze kufahamu kile ambacho tumekiweka mezani.
Mm.
Yani tunazungumzia athari. Hii ni engo moja tu, yani huu ni upande mmoja tu ambao tumejaribu kutolea kama mfano. Tumaanishi kwamba tunazungumzia taasisi ambazo zimejikita kutoa huduma za afya.
Mm.
La, tunazungumzia taasisi za Kiislamu kwa ujumla wake. Taasisi za Kiislamu, unajua tunapozungumzia taasisi hii tunazungumzia kuanzia rasilimali watu wenyewe wa taasisi. Hapa tunazungumzia waendeshaji wa taasisi, kuanzia waajiriwa, kuanzia viongozi wenyewe wa taasisi au watumishi wa hizi taasisi.
Mm. Mm.
Lakini tunazungumzia shughuli zenyewe zinazofanywa na taasisi.
Mm.
Umeshanielewa, labda sijui kuchimba visima, sijui kusomesha mayatima, yani nazungumzia taasisi kama hizo, kutoa huduma ya elimu, taasisi za kielimu, taasisi za kiafya ambazo tumesema labda ziko lakini chache, taasisi kama hizo. Lakini pia tunazungumzia matokeo sasa, athari. Yani taasisi inatoa huduma ya elimu, kwa hiyo athari kwa jamii. Je, inatoa huduma ya elimu inavyostahili? Huduma inafikia jamii inavyotakiwa kufika?
Mm. Ajabu, yani umezungumza eh, eh, eh.
Ukiangalia haya mambo yote, kidogo nikutake radhi, ukiangalia haya mambo yote utakuta yanalalamikiwa. Yani kama utakuta wafanyakazi wa kwenye taasisi wenyewe wanalalamika, yani hali maisha bwana, sijui sisi umeshanifahamu.
Yanaimbwa sana.
Ukiangalia uendeshaji unaweza ukakuta unalalamikiwa. Umeshanielewa nadhani, sio?
Huduma inayotolewa hapo.
Huduma inayotolewa utakuta inalalamikiwa, labda bwana inakuja haifiki kwa watu, bwana huduma yenyewe haiendi kwa walengwa, bwana hii limelengwa yatima au imelengwa kama misaada, lakini wanagawana wenyewe.
Mm.
Ukiangalia athari, jamii imenufaika vipi, ndio vitu kama hivyo unakuta watu wanalalamika. Yani hichi ndio ambacho tunakizungumza. Kwa nini haya ndiyo yapo sana katika taasisi za Kiislamu? Ulikuwa unazungumza
Mwanzo ulianza kwa kuuliza swali na mimi naomba nianze kwa kuuliza swali kwa upande wako. Hivi katika Uislamu huu tuliokuwa nao kuna jambo kubwa kwetu sisi kama uendeshaji wa misikiti? Sasa jibu utakalolipata, tuanzie hapo. Uendeshe taasisi ya ngazi ya msikiti ambao ndo Uislamu ambao tunasema huko ndo nguvu zetu zimekwenda.
Yani tuanze taasisi katika ngazi ya msikiti.
Shekhe, tembea katika hii Ilala tuliokuwa nayo, zunguka misikiti 10. Ukikuta misikiti angalau mitano inaendeshwa katika mfumo uliokuwa mzuri, Rajabu, mimi mshahara wa mwezi huu nakupa wewe wote. Tafsiri yake ni kwamba taasisi za Kiislamu, Sheikh Rajab, kwanza nikupongeze kwa kuchagua hoja nzuri japo nzito. Taasisi za Kiislamu ni moja kati ya taasisi ambazo zinaendeshwa kimazoea. Yaani hakuna kitu kingine ambacho kinatuathiri sisi Waislamu kama kufanya mambo yetu kimazoea. Yaani kwamba litakwenda tu, vyovyote itavyokuwa litakwenda. Yaani sisi tunaamini sana katika kwamba litachokuwa chochote kitachotokea ndo kadari. Tunaamini hivyo, yaani tumejificha katika mwamvuli wa kadari.
Tunawahi kukinai khera.
Allah ndo ametujalia tumefanya hivi kwa uwezo wetu. Shule zetu hazifanyi vizuri, jibu litakaotoka Allah ndo ametujalia tusifanye vizuri hivyo. Tunachukua hatua gani? Hatua gani sisi kama Waislamu tunachukua kuhakikisha tunazifanyia kazi? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nakiona Rajab, kwanza ni mazoea ambayo yanakwenda katika taasisi zetu. Sitaki kuamini kwamba eti hakuna watendaji waliokuwa wazuri katika taasisi. Hiyo haipo.
Mtazamaji mtazamaji wa Asubuhi Njema, Sheikh Ayub, mkatishe kidogo, muda unakimbia. Hatutaki kuishia kulijadili hili sisi kama sisi, na tufungue mlango wa wewe kuweza kushiriki nasi pia uweze kutoa maoni yako.
Simu.
Kwa nini taasisi nyingi za Kiislamu hazifanyi vizuri, hazitoi matokeo yale lengwa au matokeo chanya katika jamii, hazitamkwi vizuri pia na jamii tu ya Waislamu wenyewe.
Mm.
Karibu sana uweze kushiriki nasi ili uweze kutoa maoni yako. Nadhani kwa nini iko hivi. Nambari za simu zitaonekana kwenye runinga yako hivi punde, piga simu. Karibu sana tuweze kusikia pia mchango wako, lakini pia unaweza ukatoa ushauri nini kifanyike ili tutoke katika upande huo na tukae katika upande ambao ni chanya, upande ambao utakuwa taasisi zinatajwa vizuri, lakini sio kutajwa tu kwa kuona tu unaona unasema yes, Hapa Waislamu kweli harakati zinaonekana, watu wanafanya jitihada na matokeo pia tunayaona yanaonekana.
Yanaonekana.
Kwa hiyo tukaribishe pia mtazamaji wetu uweze kushiriki nasi kwa njia ya simu ili uweze kutoa na wewe maoni yako, kwa nini taasisi zetu bado hazijakaa vile inavyostahili. Sheikh Ayubu umetoa mfano katika upande wa taasisi za misikiti. Yaani umetaka tuchukulie, tutazame taasisi katika ngazi ndogo kabisa ya msikiti, na ndo katika ngazi ambayo kiukweli ni ngazi ndogo.
Ndio jambo kubwa hilo, mfano wake.
Kiukweli changamoto zipo nyingi, na angalau unajua msikiti ni waumini wote. Umeshanielewa? Msikiti ni waumini wote. Uongozi upo tu kwa sababu ya kuendesha zile shughuli na kudhibiti mambo mawili matatu, lakini msikiti ni wa waumini wote wote kabisa.
Wote. Naam.
Msikiti ni wa waumini, na sisi tunafanya kwa ajili ya kuendesha tu, yani ule uongozi upo kwa ajili ya kuendesha mambo mawili matatu. Lakini taasisi hizi nyingine hizi ambazo labda unakuta sijui taasisi tu inaitwa mathalan, sio ya mfano kama ipo sijailenga yenye sijui ya Nur Foundation sijui nini hizi, yani utakuta leo kama tunapita mtaani kwa Waislamu, sawa bana, tuseme tuweke taasisi moja moja kwa Waislamu, yani tuseme leo bwana tunaizungumzia taasisi sijui ya Nur Foundation ambao Waislamu wanaifahamu.
Wanaifahamu.
Tupite mtaani na mic na kamera tuulize, bwana unaizungumziaje Nur Foundation? Unaifahamu? Unasemaje? Una nini cha kushauri? Unaionaje matokeo yake? Inaifaa jamii? Unaionaje utekelezaji wake? Basi katika watu 10 tutakaowahoji, nadhani labda watu wawili au watatu wanaweza wakazungumzia taasisi hizi nyingi zilizo nyingi za Kiislamu kwa mazuri.
Ndio wataizungumzia kwa mazuri.
Zipo ambazo zinaweza zikazungumziwa kwa mazuri kama tulivyotangulia kusema, ninasema kabisa zipo na tunazitambua, lakini nyingi kiukweli yani zipo taasisi za Kiislamu Ayubu.
Hazifanyi vizuri.
Unajua taasisi kama taasisi, wewe iangalie ilipoanza na inakwenda, kwa sababu kitu chochote kile mafanikio yake ni kwamba kadiri siku zinavyozidi kwenda chenyewe kikue, mwendelezo upatikane, kiweze kutoa huduma iliyo lengo lake kubwa lile ambalo bwana sisi tunaanzisha taasisi, lengo lake ni kutoa huduma ya uchimbaji wa visima kwa jamii ambazo zina shida ya maji.
Mwendelezo wake upatikane.
Kwa hiyo maana yake lengo la taasisi ndio hilo. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda taasisi inatakiwa ifanyaje?
Ikue.
Ikue. Kama ililenga kutoa huduma kwa wilaya moja, basi iende katika ngazi ya mkoa, iende katika ngazi ya kanda, iende katika ngazi ya kitaifa. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda tunasema taasisi ikue. Lakini ili ukitaka kujua shida kubwa, tatizo jingine ambalo tunalo sana kwa taasisi zetu, watu wanaanzisha taasisi pamoja, baada ya miaka
Hapo sasa mafanikio yanaanza kutokea katika kile ambacho walichokilenga.
miwili mitatu, wakati mafanikio tayari yanaanza, unasikia mgawanyiko.
Mgawanyiko.
Kuna watu wametoka katika ile ile taasisi tena wamekwenda kuanzisha taasisi nyingine kama ile yenye lengo kama lile shughuli. Manake hapa unakuta chanzo hapa ni mgogoro wa kimaslahi,
Hapo ndo, yani hilo ndo, yani hapo ndo unatakiwa uweke katika mabano afu upigie mstari.
ni mgogoro. Yani ningefurahi sana leo tu kwa sababu hatukuweza kufanya mawasiliano haraka, yani hatukuweza kufanya mawasiliano ya mapema kwa Sheikh Shamsi Elmi.
Hakuna.
Kama tungeweza kumpata ningefurahi kweli, tungeweza kuzungumza naye. Yeye amejikita sana, amefanya tafiti nyingi kwenye mambo ya wakfu na hizi taasisi za Kiislamu hizi. Ni mtu ni mbobezi naweza nikasema, kwa sababu Sheikh Shamsi amekuwa katika taasisi pia kama mtu ambaye yuko katika ngazi ya juu ya taasisi kiuendeshaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama tungeweza kumpata ingekuwa vizuri kweli, tukaweza kusikia na kuzungumza naye mambo mawili matatu kiuchache sana katika hizi dakika 10 hivi zilizobaki. Sasa hatukuzungumza naye toka awali, kwa hiyo tutajaribu kumtafuta, akipatikana itakuwa kheri, lakini ikishindikana basi
Yani katika masuala ambayo yanasikitisha ni taasisi zetu, kwa sababu Rajab, sisi Waislamu tuna kila kitu. Tuna fiqh, tuna tauhidi. Yani kitu chochote ambacho nataka tukitazame, tuna kila kitu sisi.
miongoni mwa nguvu kubwa ambayo Waislamu tunayo, matajiri na wafanyabiashara wakubwa katika nchi nyingi, amini hichi ninachokueleza, hususan hizi nchi za Kiafrika.
Ni Waislamu.
Katika nchi nyingi za Kiafrika matajiri na wafanyabiashara wakubwa ni Waislamu.
Na hapo hapo pa umezungumza pointi nzuri sana. Lakini ukienda kuchunguza katika huyo tajiri, ukikaa naye ukimwambia hebu nipe mbinu za wewe kufika huko, utasikia wengi waliosababisha kufika pale si Waislamu pia. Maana hata katika kiutendaji.
Stobana nasema yani Tunatarajia uwepo wa hawa watu wanaojiweza ambao ni Waislamu waweze kusaidia katika hizi taasisi ambazo ni za Kiislamu, zinafanya mambo ya kheri, zinalenga kuisaidia jamii ya Kiislamu na wakati mwingine jamii kwa ujumla wake.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunatarajia waweze kuzifund hizi taasisi. Lakini wakati mwingine hatuwalaumu kwa sababu wakati mwingine kama utapata dakika 10 na mmoja wa miongoni mwa matajiri wa Kiislamu kamuuliza, bwana, hivi Sheikh, kwa nini hamwekezi nguvu kubwa katika hizi taasisi za Kiislamu? Mambo atakayokueleza inaweza pia ikawa ndio haya tunayozungumza, inaweza ikawa pia ndio sababu za kupelekea taasisi za Kiislamu zisiweze kufanikiwa.
Mm. Mm.
Nimewahi siku moja kufanya mazungumzo na mtu mmoja Mturuki, anasimamia taasisi miongoni mwa taasisi za Kiislamu ambazo zipo hapa nchini. Tukazungumza katika hali ya kuzungumza, kubadilishana mawazo. Nikamuuliza, akawa anazungumza ugumu wa shughuli zao wanazozifanya. Nikamwambia, kwa nini katika taasisi yenu imekuwa ni tofauti sana? Naona idadi kubwa ya wafanyakazi ni nyinyi wenyewe Waturuki kuliko wenyeji ambao nadhani wangeweza kuongoza vizuri katika kufanya shughuli zenu.
Ni Watanzania. Mm.
Alichonijibu alisema, tumeamua kufanya hivi kwa sababu tumeumizwa sana na wenyeji mwanzo. Kwa hii pia ni miongoni mwa changamoto kubwa sana katika taasisi zetu za Kiislamu. Misaada inaweza ikawa inatoka, na
Haifiki kwa walengwa kama ulivyosema awali.
hilo inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana sana miongoni mwa changamoto ambazo tuko nazo katika hizi taasisi zetu za Kiislamu, na miongoni mwa changamoto ambazo zinapelekea taasisi zetu pia zisifanye vizuri.
Ah,
Yaani watu wanatoa, amini hichi mimi ninachokwambia Sheikh Ayub, watu wanatoa sana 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 kwa ajili ya Uislamu sana, lakini kuna vitu ambavyo vinafanya watu kidogo mikono yao iwe mizito na iwe mifupi.
mizito pia
Na katika kulizungumzia hilo, kuna matajiri ambao nimekuzungumza, yani ambao nimewasema hapa sasa hivi. Wapo matajiri ambao wameamua sasa na wao waanzishe tu taasisi zao ili ziweze kufanya shughuli hizi za kuhudumia jamii ya Kiislamu.
jamii. Mm.
Yaani imelazimu kutokana na haya matukio ambayo tayari yameshawahi kutokea.
Sisi Waislamu tunaamini sana katika kadari, ni kweli, na ndo ambavyo tunatakiwa sisi tujikite huko.
Lakini pia hata pamoja na hivyo, sheria inasema usikinai kadari.
Ndio.
Yaani usiseme Sheikh Ayub kwamba Allah ameshakadiria basi ulale kwako utapata chakula. Allah ameshakadiria riziki yako kwa sababu bana mimi sitoki bana, hata nikitoka Allah ameshakadiria.
Kwa hiyo tukua zifanyike jitihada za maksudi kuhakikisha kwamba hiyo kadari ambayo unaizungumzia itokee hali ya kuwa umeweka nguvu nyingi kuitafuta.
Hapana. Jitihada ni lazima kabisa.
Sasa taasisi zetu nyingi za Kiislamu tumekuwa watu wa kufanya mambo kimazoea. Yaani Rajabu, sisi kinachotusumbua Waislamu bwana ni watu wa mazoea
Na hili ambalo tunalizungumza ukitaka lieleweke, mimi niseme mlinganisho mzuri au mfananisho, yani tulinganishe taasisi za Kiislamu na taasisi za dini ambazo si za Kiislamu.
katika nyanja ile ile wanaofanya wote shughuli. Mfano mathalan tuangalie mashule.
Yaani wewe angalia kote tu, yani hii tuliweke wazi, liwe kote tu.
Mm. Mm.
Wala usijibane na sekta ya elimu.
Mm. Kwa hiyo hakuna hata sehemu moja ambayo sisi tunaweza tukatoboa.
Liweke kote, yani jiweke kwenye sekta ya elimu, jiweke kwenye sekta ya afya, jiweke kwenye sekta za kifedha, sijui taasisi za kifedha. Yaani wewe jiweke kwenye sekta zote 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 zote. Angalia taasisi leo, yani wewe kichwani mwako nadhani watu tunazifahamu taasisi ambazo sio za Kiislamu, ni za dini ambazo sio za Kiislamu, za dini nyingine. Sawa eh? Wewe ziweke. Sema leo weka taasisi hapa ya Kiislamu. Taja tu wewe mwenyewe kichwani mwako sababu unazifahamu. Taja shule moja ya Kiislamu huko, taja shule moja ambayo inamilikiwa na dini ambayo sio ya Kiislamu.
Weka mizani
Alafu nenda taja sijui hospitali moja ya Kiislamu, alafu taja moja hospitali ambayo sio ya Kiislamu.
ya Kiislamu na ambayo sio ya Kiislamu.
Utaweza kuona. Taja yani nenda hivyo hivyo, panga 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 panga, alafu utapata picha hiki ambacho tunakizungumza.
Twende kwenye taasisi ya fedha, eka. Mm.
Huku kuna haja yani ya kuweza kufikiri kwa pamoja kama Waislamu katika hili, yani kuwaza kwa pamoja, kufikiri kwa pamoja na kuona. Nafahamu na ninaheshimu jitihada nyingi sana ambazo zinafanywa. Zipo taasisi mpaka zinaendesha semina. Nimekueleza kuhusiana na Sheikh Shamsi hapa kwa sababu nimeona mara kadhaa amekuwa akizungumza katika masemina mbalimbali, kuzungumzia kuhusiana na wakfu, kuzungumzia kuhusiana na uendeshaji wa hizi taasisi. Umeona mara ya mwisho taasisi kuna taasisi iliandaa semina pale ya uendeshaji wa taasisi, wakaitwa maimamu.
Mm.
Tunaye mtazamaji kwenye line ya simu. Kwa line ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh? Kwema?
Sema
Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi Sheikh?
na mnaongea na Yunus Othman.
Yunus Othman, unapiga simu kutoka wapi ndugu?
Napiga simu kutokea Shinyanga.
Yunus Othman kutokea Shinyanga. Umefuatilia vizuri kile ambacho tunakizungumza eh?
Na
Karibu sana uweze kutoa mchango wako.
asante. Mimi shehe wangu
Ndio, ndio.
nilikuwa na swali mbadala kwa kuhusu kipindi chetu hicho.
Ndio.
Nimemsikia mtazamaji mmoja
Ndio.
alisema kwenye hizo hela zikishapotea,
Ndio.
alafu nikiziokota
Ndio.
nikazitangazisha ni mpaka mwaka, alafu mmiliki wa hizo fedha bado hajapatikana.
Nakusikia?
Alafu baada ya hapo, alafu baada ya mwaka kuisha, mmiliki wa zile fedha akapatikana. Na mimi baada ya kuona mwaka umeshapita, zile fedha nikaamua nizitumie katika njia ya kheri. Hasa baada ya mmiliki ile kupatikana, akanipa vigezo maalum kuwa na mimi nikathibitisha kama kweli hizi hela ni za kwake.
Ndio.
Naruhusiwa kumrudishia au nitazitafuta nimrudishie au itakuwaje hapo?
Kwa mujibu wa maelezo ya shekhe ambaye tulizungumza naye mwanzo ni kwamba inabidi uzitafute ili uweze kumrudishia.
Nitafute niweze kumrudishia.
Kwa mujibu wa maelezo ya shekhe kuwa Uislamu unatuelekeza inabidi uzitafute uweze kumrudishia.
Sasa hapo sasa sijaelewa kidogo, nikiwa mimi katika hali yangu ya uchumi ni mdogo.
Ndio utaangalia namna gani sasa utaweza kumweleza huyo bwana, na ili uweze kuangalia namna gani utazitafuta ili uweze kuzirudisha.
Alafu
Yaani hapo ni
Na ndio maana mara nyingi sana fedha kama hizi yani usizitumie katika mazingira ya yani kama unaweza kufanya tumia katika biashara, itakuwa na kheri, biashara itazunguka. Maana yake akitokea huyo mmiliki muda wowote, wewe itakuwa ni rahisi, kwa sababu una mzunguko wa biashara ambao ulianzisha na zile fedha.
Ijizungushe.
Yaani ni sawa sawa umepata mbuzi labda mnyama katika mazingira kama hayo, alafu wewe sasa ukaona baada ya mwaka mwenyewe hajapatikana ukamchinja. Mfuge kidogo, aache kizazi mle, maana yake hata mwenyewe akitokea kizazi chake kipo.
Unampa nani yake wewe?
Oh.
Bwana. Bwana kaona.
Bwana amepotea. Muda wetu umekimbia sana, na bwana ameturudisha kidogo katika mtazamo wa Uislamu kule katika jambo la ndugu yetu wa Zanzibar ambaye alipoteza pesa. Almuhimu, maelezo alikwisha kuyatoa Sheikh Omar Moa, na nadhani alijiunga, ndugu yetu alijiunga na kipindi katikati, lakini maelezo aliyotoa Sheikh Omar Moa yalikuwa yamejitosheleza.
Amejitosheleza katikati.
Tuna mtazamaji mwingine kwa line ya simu. Oh, naona amepotea. Muda wetu ni mchache sana, labda kama tutaweza kubahatisha kupata simu moja basi itakuwa kheri, tusipobahatisha basi itakuwa pia kheri, lakini kikubwa tukua tukizungumza kuhusiana na taasisi zetu za Kiislamu. Kuna jitihada, na ngoja nikueleza, mara mwisho ilifanyika semina hapa, ilifanyika katika shule ya Yemen pale. Tunaye mtazamaji kwa line ya simu. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako na nani ndugu yetu, na unapiga simu kutoka wapi?
Alhamdulillah. Naitwa Bwana Ashraf Majaliwa.
Bwana Ashraf, itakuwa vizuri kama utapunguza kidogo sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana. Ndiyo Bwana Ashraf, karibu sana na kusikiliza.
Nashukuru sana Sheikh.
Ndiyo, na kusikiliza uweze kutoa mchango wako. Tunazungumza kuhusiana na taasisi zetu za Kiislamu kidogo kuyumba yumba na kutokutajwa vizuri na kutokuwa na matokeo mazuri au matokeo chanya katika jamii ya Kiislamu.
Nashukuru kwa kipindi chenu kizuri cha Ukweli Mchungu.
Ndiyo,
Sababu gani taasisi zetu za Kiislamu zimekuwa zikifanya au zikiwa zina sifa mbaya? Ni kwa sababu hatufanyi lillahi.
kweli kabisa.
Mambo ambayo tunayaanzisha katika taasisi zetu shekhe, hatufanyi kwa ajili ya Allah, tunafanya kwa ajili yetu sisi binafsi. Lakini tunafeli sehemu ambapo tunatumia kalima ya Allah kwamba tunalifanya hili kwa ajili ya Allah, mwisho wa siku tunayaonyesha maslahi yetu mbele zaidi kuliko matarajio ya umma wa kesho kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu. Na ndio maana nyingine tunaona taasisi nyingi za Kiislamu kama vile zile za Mwanza kwa Marehemu Sheikh Irunga zimeyumba kwa sababu wale ambao wamezihodhi wametumia kama vile manufaa yao, sio kwa ajili ya umma wa Kiislamu.
Naam. Ndio,
Kwa hiyo shekhe, tunatakiwa nyinyi maulamaa mtoe elimu kwetu sisi,
ndio.
mtuelimishe sisi Waislamu. Tunapoanzisha taasisi hizi tuzianzishe kwa misingi ya kumtii na kumtegemea Allah katika muktadha huo, ili tusije tukayumba tukawa miongoni mwa watu ambao tunaonekana kuwa ni watu wa maajabu katika ulimwengu huu wa dunia. Kwa nini za wenzetu zinashinda na zinawini? Kwa sababu wamejiorganize, wana taratibu zao na wanayafanya hayo kwa manufaa ya umma wao na kesho. Kwa hiyo kwa uchache huo, Sheikh wangu, na mimi nishukuru kwa kunishirikisha katika mada hii nzuri. Nashukuru sana.
Shukran sana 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 Shekhe kwa mchango wako mzuri, na tunakushukuru. Allah akulipe kila la kheri ndugu yangu.
Amin, jazakumullahu khaira.
Wa iyyak.
Yeah. Sheikh amezungumza vizuri sana.
Shekhe amezungumza miongoni mwa pointi ya msingi sana sana sana
Kubwa sana ambayo hata sisi wakati tunazungumza hapa ndio umuhimu wa kuwashirikisha watazamaji.
kwamba watu, shida kubwa ni kwamba watu hawafanyi lillah, watu hawafanyi kwa ikhlas.
Amezungumza kwa lillah. Naam, yani amezungumza vizuri sana.
Natamani sana tuendelee kuzungumza na tupokee simu, michango kutoka kwa watazamaji wetu ili tuweze kusikia wanazungumza nini zaidi, lakini muda wetu sio rafiki, muda wetu umekwisha.
Si rafiki
Kwa maana hiyo kikubwa tunaweza tukaishi katika ushauri ambao umetoa mtazamaji wetu wa mwisho, uendeshaji wa hizi taasisi, Waislamu wote kwa ujumla, ambao wewe ambaye unaona kwa namna yoyote unahusika katika kuendesha au kuchangia taasisi yoyote kuweza kutimiza malengo yake, basi hakikisha majukumu yako yote unayofanya mweke mbele Mwenyezi Mungu, weka mbele ikhlas kwamba unafanya kwa ajili ya Allah, alafu mengine hayo yatafuata huko nyuma.
wa mwisho wa huyu shekhe, naam. Ya Allah, naam.
Na tukifanya hivi wote.